Taswira ya game kama tunavyojua, mechi ya mwanzo mara nyingi inakuwa high intensity, inakuwa timu zimejiandaa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tulijua kwamba KM ni timu ambayo wana uzoefu mkubwa sana na tuliweza kuwaona katika fainali ya Ngao, na tulijua kwamba mechi hii haitakuwa rahisi kivile. Kwa upande wetu tuliweza kujipanga katika safu ya ulinzi, midfielders na strikers, tuliweza kuandaa wachezaji wetu ni namna gani ya kulinda lango letu, namna gani ya kutoka na namna gani ya kwenda ku attack. Nashukuru kwamba wameweza ku maintain hicho kitu. Ni kweli Kibobea, tunajua Kibobea ni very good players, ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Game ilibadilika na nafikiri kuna wachezaji waliweza kugundua kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuipa nguvu timu yetu ya Uhamiaji. Kwa hiyo ameumia kwa bahati mbaya, sisemi kwamba labda kimakusudi kaumia, kwa maana ni sehemu ya mpira. Sisi maandalizi yetu yanaendelea. Maandalizi yetu yanaendelea kwa sababu kila mechi tunafanya analysis na ile mechi ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa mfano kama leo KM tumeweza kuwaona na tukasema kwamba KM vipi, namna gani tuweze kucheza nao. KM waliweza kudominate sana mpira, lakini tuliweza kuziba ile mianya, zile open space ambazo wao wanazitumia, sisi tulienda kuziblock. Tunashukuru kwamba tumetoka sare 1-1, lakini naamini katika next match tutajiandaa according na timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Tumeona kweli kwa upande wa strikers tumeona weakness zetu, na tutakaporudi katika viwanja vya mazoezi tutaenda kurekebisha. Salula ni goalkeeper mzuri, tunaelewa kwamba Salula ni goalkeeper ambaye tunamtegemea sisi, ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa. Naamini kwamba ana problem fulani ambayo sisi wenyewe tunazijua, lakini next match naamini atakuwa yuko vizuri.